Mimi na neno moja nataka kusema. Au sio bwana? Mimi nataka kuna neno nataka niseme.
Ngoja kidogo. Twende sasa.
Kuna kitu mimi nataka nikiseme kitu kimoja. Kwenye nchi ya Tanzania, ardhi ya Mama Samia. Nchi hii sisi wote tunalipa kodi. Ama nchi hii kila mtu kama kupiga kura, wenyewe tumetoka leo hii mimi nimetoka jana, nimetoka kupiga kura jana. Umeelewa sijui? Maana yake tunachagua viongozi na kitu tunakifanya. Lakini kwani shida sisi tumekosea kitu gani? Yaani refari anachezesha mpira, maana yake hataki Azamu ishinde. Refa anachezesha mpira huku amekasirika jamani. Huu nyinyi mnavyoona nyinyi ungwana. Huu sio ungwana. Refari anakasirika. Refa hataki Azamu ishinde. Ndio tunamuona refari hataki Azamu ishinde. Yaani Azamu anafanywa foul, refa anakausha tu. Ila wale tukagusa kidogo tu amepuliza filimbi. Ila kama sisi sio na wachezaji wa maana walionyooka pale, sio tulikuwa tufaulu. Ila mipango kama hii haipendezi jamani kwenye nchi yetu ya Tanzania. Sisi wote tunalipa kodi.
Ongea baba, ongea baba, ongea.
Bakhresa amejenga vitu vingapi? Tuna mpira wa nchi unapushiwa kiasi gani? Mbona watu wanapushi mpira huu ya nchi uende mbele? Hivi marefari kwa mtindo kama ule, nyinyi ndio ungekuwa kamati zenu za FIFA au CAF. Hiyo AFCON inakuja Tanzania. Refa atakaza kuokota mpira mnampa yule?
Thubutu
Aokote kuokota mpira, aokote mpira, anaingiza mipira awe ball boys, mungeweza kumpa mpira yule. Refari anakasirika namna ile. Hata sisi tunasema salamu zetu tunazitoa, salamu zetu tunazisema, au sio bwana? Kama kuna jambo amelitekeleza bwana refari, hatuna uhakika, ila tunasema kwa alichokifanya. Hela za watu arudishe kama amechukua. Kama hajachukua basi maumivu ya pale yale akameze panado. Azam FC ya safari haiwezi kukabika. Na salamu zangu zingine nazitoa. Naomba hizi salamu uzifikishe, hizi salamu hizi.
Toa baba.
Kuna mtu mmoja anaitwa Ricardo Momo Tayari der Momo.
Kabisa, rudia, rudia, rudia.
Anasema yeye Ricardo Momo Tayari der Momo.
Kabisa.
Anasema yeye anataka kumfanyia matepuzi Dube. Dube atepuliki. Mwambieni Dube atepuliki. Sijui mnanielewa sijui.
Kabisa.
Please, Mpumelelo Dube atepuliki.
Naam. Kabisa kabisa.
Pale hakuna matepuzi.
Sisi ndo tunamjua Dube.
Umeelewa sijui? Hawezi.
Sisi ndo tunamjua Dube.
Sasa kwa Dube amekanyaga ya Tanzania, ameanza kuja timu gani? Amekuja Azam FC. Dube anaenda kuoa mke wake. Dube anaenda kufunga ndoa na mke wake. Sasa bwana, Dube anaenda kufunga ndoa. Mshahara wa Yusufu Bakhresa ndo anapata nguvu ya kwenda kuoa.
Naam.
Dube amecheza South Africa hajaoa. Umeelewa sijui? Yule binti Ghana amemzalisha tu mtoto, hajaoa. Kwa nini amekuja kuoa baada ya kuja Azamu? Mshahara wa kutosha.
Kosa lake nini?
Kosa lake ulijui? Mpaka amseme anayechekea chooni. Akimsema anayechekea chooni tu kosa lake limeisha. Umeelewa sijui? Dube amesema kuna watu wanachekea chooni Azam FC.
Nyie mkimjua anayechekea chooni nyie mtafanyaje nyie?
Tufanye nini? Anachukuliwa hatua.
Anayechekea chooni.
Hata kwanza hayupo, sio kumjua, hayupo. Kumjua si maana kitu kiwepo.
Ndio maana mpaka tunataka mtaja. Hayupo.
Hayupo.
Tunajiamini hayupo.
Hawezi kufanyaje?
Wewe ngoja.
Hawezi kufanyaje?
Kwa Dube amedanganya.
Dube sio amedanganya tu. Dube alisema kama yani alikuwa ashatongozwa maskini ya Mungu, kashaingia kwenye 18. Basi analopoka tu chochote kama mwanamke kwanza kumtukana bwana wake wa zamani. Umeelewa sijui yule mwanaume we ex maneno kibao rafiki yangu.
Naam, ex hiyo ex hiyo. Maneno kibao, ex mbwa, ex na andazi achague andazi sijui kitu gani?
Mbona ukikaa naye? Anachokipitia Dube sio tunakifahamu, tunakijua na tunakifahamu sana.
Vizuri kabisa.
Waambie, mwambieni Ricardo Momo, Dube hatepuliki.
Naam.
Basi ndio maana basi inawezekana Ricardo Momo amejua na anajua namna ya kutepuka.
Hakuna matepuzi.
Atakuwa thubutu.
Kuna kitu hujajua.
Kama nyie mnavyojua
Kuna kitu wewe hujakijua, nisikilize.
Hakuna.
Kuna kitu wewe hujakijua.
Ana di mbili, ana di mbili huyo.
Umesikia? Mimi kuna kitu kimoja nikwambie mwandishi, au sio bwana? Dube sisi ambao tunajua kwamba jambo gani limetokea ambalo linamfanya Dube anakuwa vile. Umeelewa sijui? Ambao tunajua.
Naam.
Umeelewa sijui?
Za chini hiyo.
Sisi tumemwambia nakupa za chini. Yes, mtu wa chini ya kapeti.
Sasa sisi tunampa yeye sasa.
Yes, mtu wa chini ya kapeti.
Naam.
Hata sisi tunampa yeye chini ya kapeti. Umeelewa sijui?
Tunampenyezea.
Watu wamekaa chini, kuna kitu kinaitwa ubani mashtaka.
Naam, marhaba al-hakim al-hakim.
Umeelewa sijui? Watu wamemshtakia Mwenyezi Mungu. Umeelewa sijui? Watu wamemshtakia Mwenyezi Mungu, watu wamepiga magoti, watu wamekaa kwenye mswala, wamevaa misuli yao, watu wamefunga tano.
Barabara barabara. Naam. Naam.
Watu umefunga tano.
Bwana
Sasa Dube leo Ricardo Momo anakuambiaje? Oh, nimemfanyia kidogo kisomo, aende akaanza kufunga mechi na Mungu. Wewe umefunga lini?
ye nani? We nani? Ye nani?
Wewe umefunga. Kwanza uanze kufunga ndio suna
Ye nani?
Kwa hiyo
inaenda vizuri.
Sasa.
ili mumsamee Dube atakiwa afanyeje?
Ili tumsamee Dube, hatoki hadharani kama alivyosema yeye kwamba Azam FC kuna watu wakifungwa na timu fulani wanachekelea, akiwataja tu amejitepua mwenyewe.
Naam. Wanachekelea. Tego limetoka.
Kama asemi tepuzi ili aliondoki.
Hata kidogo.
Mbona nyie wenzenu walimtoa Fei, alisema anakula ugali na sukari.
Fei hawajamtoa. Fei tumwanyang'anya. Wewe kumtoa unajua wale kwa sababu wale unajua wewe hujui kwa nini wale wanajiita wenyewe utopolo.
Hawajamtoa fei bana.
Juzi tumetoka kujiita utopolo. Umeelewa sijui? Wao wanajiita utopolo kwa sababu maana yake hamna kitu. Nikuulize swali moja. Au sio bwana? Nikuulize swali moja.
Mpe swali huyo.
Wale wameitwa kwenye kikao na mheshimiwa. Au sio bwana?
Mheshimiwa kuna nchi mmoja tu bwana wewe mheshimiwa rais.
Walipeleka medali?
Mheshimiwa atakuwa nani? Mheshimiwa rais.
Walipeleka medali ya kafu.
Wameenda kuchukuliwa hapa.
Alipeleka
Medali gani? Nchi na miaka 100 ina medali ya kafu ya ubingwa bwana wewe. Upi ushirikisho gani?
wewe ubingwa kazi gani?
Bingwa shirikishi.
Ubingwa gani? Ubingwa kuku au ubingwa gani?
Bingwa anashirikiana na mtu. Bingwa mmoja tu, hakuna kushirikiana.
Ubingwa kuku au
Hamna, basi wao mabingwa
Mabingwa nini?
ubingwa nini?
Mabingwa nini?
wa ligi kuu.
Ligi gani? Yanga anacheza ligi hii miaka 100. Ndani ya miaka 100 Yanga amechukua mara 59, mwenzake akachukua mara sijui 48 sijui. Unasemaje hapo? Mabingwa yesi kila siku hao tu. Yaani Simba na Yanga hawawezi kujiwekea malengo kwenye ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hii ni ukufeli kwa kiwango cha lami. Ila wao wenzao wakifeli kidogo tu. Au sio bwana? Wakifeli kidogo tu maneno kibao mitandao. Hivi hata hii mechi ya leo umeona hii?
Kelele.
Yule refa amefanya vile kwa sababu ya kulikuwa na mpango maalum. Si umeelewa sio?
Kabisa. Tumewasukia mpango baba.
Mwandishi nakwambia kama ulikuwa hujaona, maana inawezekana kuna muda wewe haujaona, au sio bwana?
Labda alikasirika binadamu huyo.
Labda uko umeenda msalani kidogo. Nikwambie kitu kimoja. Referee nani? Faisal Salum, FEITOTO, Feza. Unabidi umalizie na Feza.
Naam.
Faisal Salum, FEITOTO.
Fedha.
Umeelewa sijui? Faisal anakuja kusukuma na mtu anaitwa Trabita.
Naam, marhaba marhaba.
Astaghfirullah lazim. Eti Trabita anakuja kumsukuma Fei. Wewe unajua kama mchezaji atakacheza AFCON hiyo? Wewe Trabita unaitwa Africa Coast, unaitwa timu ya taifa.
Nani
Unamsukuma Fei. Wewe na Fei mchezaji mkubwa nani?
hata kwa bure haitwi.
Umeelewa sijui? Anamsukuma Fei, anataka kumwangusha chini. Unakaa unamwangalia.
Jamani, imekuwa vita au?
Labda refa kaona kwamba ile ni ugali, kuna ile tunaita ugali kama umecheza
Ugali gani?
Hamna ugali wala ubwabwa hapo.
Ugali gani?
Hamna ugali wala ubwabwa.
Ugali unakaa kichwani. Ugali unakaa kichwani. Wewe ushaona ugali unataka kumpiga mwenzako kichwa, unataka ugali.
Wewe ugali gani?
Ugali gani huo?
Wewe ugali makande, hayo makande sio ugali sasa.
Hakuna cha kumsukumiza. Huo sio ugali.
Sio ugali, makande.
Umeelewa sijui mwandishi? Huo sio ugali. Ila na kitu kingine waambieni ndugu zenu. Wale ndugu zenu ambao kwanza hivi unajua kwamba sasa hivi hela haitoki mfuko wa shati. Nyie mjui kama hela haitoki mfuko wa shati. Siku hizi mwaka jana na mwaka juzi, au sio bwana?
Wape za chini hao.
Ule upande wa utopolo ule, au sio bwana? Wao ilikuwa hela inatoka mfuko wa shati, afu anayepewa angaliwi. Lakini sasa hivi hela bosi anakuangalia mpaka sura. Anakupa hela, anajua ni shaku.
Anakupiga na selfie.
Ukirudia tena kuchukua mara ya pili anakuambia, bwana wewe Dula usi umeshachukua.
Bwana. Picha yako ninayo.
Mwaka jana mwaka juzi alikuwa anafanya vitu mkono. Anyosha tu, hajui anayechukua hata ukirudia anabaya.
Yeyote anayekuja twende.
Ile inapunguza nini?
Aende kinachopunguza morali timu imeisha. Hela ya kununulia sindano hakuna.
Wale waliokuwa na hela
Sisi hapo wenyewe tunawadai. Umeelewa sijui? Hivyo vitu nyamu vijui. Hapo wanadaiwa deni la Gadiel Michael Mbaga. Umeelewa sijui? Wanadaiwa hela ya kucheza hapo uwanjani. Umeelewa sijui? Hizo hela zote hizo hawajatulipa ujue.
basi watalipa.
Watalipa basi.
Mwaka gani?
Ila waambie Dube atepuliki. Na hakuna Mjerumani anaitwa Saidi.